Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Msewa TV, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha Ngalawa, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu hapa hapa Msewa TV. Utakuwa nami Ami Shamte mwanzo mpaka mwisho, na leo naenda kuzungumza na moja mafundi cherehani atuambie mengi kuhusiana na yeye.
Nimeshazoea watu kazi chao.
Let's go to the interview, na imani uta enjoy sana.
Kwa naona ni mbao hii.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Ami Shamte kutokea Msewa TV.
Naam.
Majina yako Sheikh?
Mimi naitwa Juma Fashion.
Naam, Sheikh Juma au unaweza kusema Juma Fashion. Sheikh Juma, ni kwa muda gani umekuwa ukifanya kwanza hii kazi ya ufundi cherehani?
Hii kazi ya fundi cherehani bwana na miaka 6.
Eh bwana, safi sana. Na unadili na nguo za aina zote au kuna baadhi ya nguo ndio unashona?
Nadili na nguo kanzu tu peke yake.
Kanzu tu. Na kwa nini kanzu peke yake? Sababu tumezoea mafundi wengi utakuta kuna wanashona suruali, mashati, magauni na nini, lakini wewe kwa nini umechagua kanzu peke yake?
Mimi kama daktari, kuna daktari wa pua, wa mdomo, wa sikio, na mimi hivyo nadili na sekta ya kanzu tu peke yake.
Ndio. Kanzu peke yake. Kanzu za watoto au za wakubwa au rika zote?
Zote, rika zote.
Sahihi kabisa. Kwa hiyo miaka 6 yote umekuwa ukishona hizi kanzu.
Ndio.
Okay. Na soko lake likoje?
Soko lake ndio hivyo, lina changamoto kidogo.
Changamoto kama zipi?
Kwanza lina msimu, kuna msimu wa shughuli shughuli hizo tunakuwa tunafanya kazi sana.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Kipindi hamna shughuli, kazi hamna.
Sasa kipindi mashughuli kazi hamna, tuna survive vipi hapo fundi? Au kuna issue nyingine tunakuwa tunapiga mmoja mmoja yani?
Hamna hiyo hiyo, wanakuja wachache wachache, mmoja mmoja.
Okay. Ilisha na mara nyingi huwa unashona mtu mmoja mmoja au ataenda ikaja oda ya madrasa nzima.
Oh, yani asilimia kubwa nashona sare.
Okay. Sare za madrasa hivi.
Madrasa ndio.
Okay, kama watu wana jambo lao na nini.
Watu wana jambo lao, tunafanya kazi nao.
Okay. Sawa sawa. Mafanikio yakoje toka ulipoanza hii kazi mpaka sasa hivi?
Mafanikio ndio hivyo.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Sasa yani labda yani unajua mafanikio mdogo, lakini kuna unaweza kusema da nashukuru toka nimeanza hii kazi kuna kitu fulani nimekipata, ni tofauti na siku za nyuma. Kipi hicho?
Ndio ina mafanikio lakini siwezi kudhihirisha.
Kuzidisha kabisa. Okay, sawa. Haina shida. Lakini pia unaweza ukasema kwa motivate wengine pia wakaingia kwenye fani hii. Na una ofisi moja au una ofisi nyingine pia?
Na ofisi nyingine.
Sasa hayo ndo mafanikio. Umeona? Kwa hiyo ulianza na ofisi moja, sasa hivi una ofisi nyingine. Ni mafanikio kusema kweli, kwa sababu unapoanza na ofisi moja kwenda ofisi nyingine si jambo dogo.
Ndio.
Wako mafundi cherehani wengi wana ofisi moja tu shehe. Ushanifahamu? Wewe unatumia vifaa vya kisasa kama hivi, wengine wanaunga unga.
Ndio.
Kwa hiyo safi sana, umejitahidi kiasilimia naweza kusema kama 75 hivi.
Ndio.
Una familia shehe?
Ndio.
Umeoa?
Nimeoa na watoto.
Una watoto? Watoto wako wako level gani, labda wanasoma au wadogo wadogo inakuwaje?
Watoto wanasoma. Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 20, yuko form 6, wa pili form 4 na wa tatu form 1.
Mashaallah. Mashaallah. Oh, mashaallah. Kwa hiyo kupitia hii kazi pia unawasomesha watoto wako.
Ndio.
Sawa sawa. Na kuna changamoto ipi ambayo labda unaweza kusema uliipitia kwa namna moja ama nyingine ikakupelekea labda ukasema kama kukatisha tamaa na hii kazi, unataka kuacha hii kazi? Ishawahi kutokea changamoto kama hiyo? Kwamba bwana mimi kwa changamoto hii tena hii kazi bwana, mtu akaja bwana endelea nayo tu, wife kwa bwana hamna tu mume wangu changamoto hizo endelea nayo. Ishawahi kutokea changamoto kama hiyo?
Hapana.
Haijawahi kutokea. Sahihi kabisa. Nashukuru sana Sheikh Juma kwa ushirikiano wako.
Yeah.
Labda kwa vijana ambao hawako tayari hata kujiajiri, kama hapo wamejiajiri, ambao hawako tayari kujiajiri, una lipi la kuambia?
Vijana ambao wanakaa mitaani wajitume, yaani wajitume, waingie kwenye fani wajifunze, kwa sababu kazi hii kama ya kanzu inahitaji muda mrefu kidogo kwa kujifunza, afu umiliki na wewe ofisi yako.
Kwa hiyo kama kijana akihitaji kuja kujifunza hapa, nafasi zipo.
Nafasi zipo na vijana kama hao hapa na wapa nani kidogo kidogo hivyo hivyo, akijinanili na yeye akijipata na yeye anafungua sehemu yake kama hivyo.
Kuna wakochikochi hapa wanawafua vijana. Akijipata. Safi sana. Vijana naona vijana wapo mashallah. Safi kabisa. Katikati hapo kulikuwa kuna upepo kidogo, watu walikuwa wamekaa ndani kipindi cha uchaguzi na nini. Hii ilikuathiri kiasi gani kama Mtanzania?
Mimi kipindi cha bomubomu hapo katikati mimi ilitokea nilipokuwa ofisini, sijarudi nyumbani.
Wewe bwana.
Nilikuwa hapa hapa nakoma, ikifika saa 12 najifungia ndani naendelea na kazi zangu, kwa sababu na sare ambayo nashona zinatoka tarehe 15.
Ndio ndio. Sahihi.
Basi upande wangu mimi Niliona ilikuwa safi. Kwa sababu nilikuwa napiga kazi, mimi sikujali bomu wala nini.
Bwana Sheikh Juma anakwambia yale mabomu yalivyokuwa yanatokea tokea kwa upande wake yeye ilikuwa safi. Kwa anajifungia zake ndani, anapiga cherehani yake.
Anashona, naendelea na kazi zangu.
Saa 12 kimya, maisha yanaendelea.
Kimya, najifungia ndani, naendelea na kazi.
Lakini tukiangalia kwa baba, kwa mandugu jamaa na marafiki, unahisi waliathirika kiasi gani?
Upande huo watu hii njaa, watu walinipigia simu upande kule bana, kule vipi, unga shilingi ngapi, sijui nini, vitu vilipanda bei, nyanya shilingi 1000 sijui nini.
Vitu vilipanda bei na nini?
Masuala ya msosi kidogo ilikuwa na changamoto.
Changamoto. Lipi la kuambia wadau katika swala zima la kudumisha amani katika nchi yetu?
Amani ni muhimu sana katika nchi.
Sahihi
Tunaona siku 5 hizi watu wamepata shida kweli,
kabisa.
upande wa kula, upande wa kutembea usiku. Kuna watu ambao tunazoea kuzurura saa 5 saa 6, lakini saa moja, saa moja tu unafikiri ni saa 8 ya usiku.
Sawa sawa. Sheikh Juma umenifurahisha sana. Juma Fashion ipo Yombo Vituka, si ndio? Kwa hiyo mtu yote anakaribishwa kuja kushona kanzu hapa kwa Sheikh Juma.
Ndio. Ndio. Naam.
Kanzu viwango kabisa, umeona vitambaa hivi vina milimita. Wewe nilipoingia hapa nikasema da bwana vitu kama vya Dubai hivi. Hatari sana. Naam Sheikh Juma, la mwisho.
Naam.
La mwisho. Lipi la kuambia wadau wengine katika masuala mazima ya dini yetu hii ya Kiislamu? Maana vijana wengi siku hizi wamekuwa hawana maadili, wengine hawajistiri, bangi kama sigara. Lipi la kuambia?
Kuhusu masuala ya dini, msingi kwanza ni nyumbani, kwa sababu dini inaanzia nyumbani ndio inatoka nje.
Ndio.
Sasa kama nyumbani hamna kitu, ndio maana unaona watu wanavuta bangi sana, wahuni wengi, kwa sababu hawana misingi.
Sahihi. Kwa hiyo kwanza wazazi.
Wazazi, kitu cha msingi,
Sahihi. So mtoto akiwa vizuri hata unaweza ukamkocha, hata kama unamleta kwa Sheikh Juma hapa kujifunza na kuwa mwaminifu.
unakuwa mwaminifu. Muda wa swala ukifika, tunaenda kuswali, unarudi.
Swali.
So unamkuta mtu ana swala, ni kupitia wazazi nao waswali.
Safi sana. Sheikh Juma, najua una ndugu jamaa na marafiki, si ndio?
Na ndio.
Ambao wako nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam.
Naam.
Tuma salamu kwa watu watatu.
Mimi namsalimu mamangu mzazi ambaye anaishi Kigoma, na kaka yangu pia yupo Morogoro, na dada yangu anaishi Dodoma.
Angalia kamera. Shukrani sana.
Asante.
Na mtazamaji, hii ni Ngalawa, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu hapa Msewa TV. Nilikuwa na Sheikh Juma, ukipenda kuita Juma Fashion. Tumekuja kumhoji, ni bingwa kutengeneza kanzu, anatoa vitu kama vimetoka Dubai mzee. Kwa hiyo kama una shughuli yako au unaenda kuoa, unahitaji kupendeza, ukavaa kanzu fulani kama za uji uji. Sio kila siku wewe uzione kwa Sheikh Kishki tu au kwa Sheikh Msewa. Hata Sheikh Juma anazitoa hivyo vitu hapo, unaweza ukaja kwa bei rahisi, lakini pia kijana unaruhusiwa kuja kujiunga kujifunza ili kupata elimu zaidi na ujuzi wa kutumia hizi cherehani. Ulikuwa nami Amishamte mwanzo mpaka mwisho. Nyuma ya kamera ulikuwa na Shizo Jito la Jini. Asante sana. Hii ni Msewa TV, nikukumbusha ku like, subscribe na comment. Asante.